CUHAS. Jambo ambalo limetuleta leo kuzungumza mbele yenu leo ni kuhusu swala ambalo tumelisikia juzi na mpaka sasa hivi bado linaendelea juu ya wanafunzi na viongozi wa wanafunzi wa chuo cha CUHAS Bugando kufukuzwa chuo na wengine kusimamishwa. Mtandao wa Wanafunzi Tanzania ni taasisi ambayo sisi kazi yetu kubwa ni kuangalia haki za wanafunzi zikilindwa na kuheshimiwa na pia kuhakikisha wajibu wa wanafunzi unafanyika kikamilifu. Tarehe 7 mwezi wa 6 2015, Mtandao wa Wanafunzi Tanzania tulipokea taarifa ya wanafunzi 10 wa chuo cha Catholic University of Allied University of Health and Allied Science CUHAS Bugando kufukuzwa na kusimamishwa chuo. Kati ya hao 10 wanafunzi waliofukuzwa kabisa ni wawili, ni aliyekuwa rais wa wanafunzi ndugu Timon Stephen na aliyekuwa spika wa bunge la wanafunzi 2016-2017 ndugu Godfrey Lameck, na wengine wanane kati yao 10 wamesimamishwa kwa muda wa miezi 9, akiwemo aliyekuwa waziri mkuu ndugu Brighton Jacob Nyamayo na wenzake wengine. Mwingine aliyofukuzwa ni waziri wa elimu, pia waziri wa elimu wa wanafunzi na yeye kafukuzwa, kasimamishwa. Sasa TSNP baada ya kupata hii taarifa tulianza kulifuatilia hili jambo. Nadhani mliona taarifa yetu ya awali ambayo tulitoa tarehe 8 mwezi wa 6 na kuwasiliana na wahanga. Tuliwasiliana na wahanga waliofukuzwa, viongozi wanafunzi waliofukuzwa, tukawasiliana na wizara kuomba waangalie, waanze kulifuatilia jambo hili. Pia kujaribu kuwasiliana na uongozi wa chuo ikawa ni vigumu sana, kwa sababu tayari wenyewe wameshafanya maamuzi ya Mei 4, 2018 walifanya maamuzi katika baraza la maamuzi, yani University Council. Kwa hiyo ikawa ni vigumu sana kuzungumzia swala hili. Lakini TSNP tuliingia kwa kushirikiana na wanasheria wetu wa Mtandao wa Wanafunzi Tanzania, kwa kushirikiana na wanachama wa Mtandao wa Wanafunzi Tanzania, kwa kushirikiana na idara ya utafiti, tukaingia kuanza kufahamu kinagaubaga madai ya wanafunzi hawa yaliyopelekea wenyewe kufukuzwa. Je, yalikuwa na msingi wa namna gani? Je, ni madai ya namna gani? Kwa hiyo baada ya sisi kufuatilia, Mtandao wa Wanafunzi Tanzania tulianza kulifuatilia hili kugundua ni kweli wanafunzi hawa na viongozi waliofukuzwa kuwa walikuwa na wana madai yao ambayo yalikuwa ya msingi sana au tatizo ni nini? Jambo ambalo msingi sana na madai ambayo walikuwa wakiyapigania mengine, uongozi wa chuo cha CUHAS kilikuwa kinaenda kinyume na sheria na taratibu. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na viongozi na wanasheria wa taasisi tulikaa chini kuangalia dai moja na dai lingine, tukilinganisha na sheria na taratibu na regulations mbalimbali ambayo inaongoza vyuo vikuu, kama uongozi wa CUHAS ulikuwa halali kufanya vile ama ulikuwa si halali. Madai yaliyopelekea wanafunzi kusimamishwa, kwa sababu hawa walikuwa ni viongozi wa wanafunzi, walikuwa hawatetei maslahi yao binafsi, walikuwa wanatetea maslahi ya wanafunzi. Wenyewe walikuwa ni kiunganishi kati ya wanafunzi na uongozi wa chuo. Kwa hiyo wenyewe kufukuzwa kwao si kwamba wamedisco, si kwamba wameshindwa kufanya mitihani, wametakiwa kuondoka, ni kwa sababu tu walikuwa ni watetezi wa wanafunzi, kusemea wanafunzi, kuwawakilisha wanafunzi, ndio ajali hiyo ikawakuta. Sasa tunataka tuangalie, je, hayo madai waliokuwa wanadai mpaka kufikia kufukuzwa yalikuwa na msingi namna gani? Dai lao la kwanza, wanafunzi hao wa Bugando, dai lao la kwanza waliokuwa na dai ni kwamba walikuwa wanataka ushirikishwaji, kwamba chuo kuna Senate na University Council, baraza kuu la maamuzi ya chuo, ambao baraza kuu la maamuzi ya chuo kisheria lazima uwakilishi wa wanafunzi uwepo. Aidha wanafunzi wametajwa hadi kuna sheria ya vyuo vikuu, University Act ya mwaka 2005. Ukisoma University Act ya mwaka 2005 kifungu namba 44 2D, ambayo ni sheria mama, hii ni Parent Act ambayo